Anaendelea kuuguza majeraha mabaya ya panga moto katika hospitali ya rufaa ya Moi. Kisa na maana alitoka nyumbani kwenda kuhudhuria hafla fulani ilhali alihitajika na mamake kwenda kukeketwa. Yasemekana kuwa mamake alimhadaa kurudi nyumbani na kutia panga moto na kumchoma mwanawe kama njia ya kumwadhibu kwa kukosa kuhudhuria tohara.
Where she called me and told me there is one of our girls who was been our participant for those 4 days, and she actively participated in the seminar or the training. So I didn't have otherwise, although it was late, I responded to the call. They gave me the story of what had happened, that the girl was got burnt by a biological mother, whom she assaulted her by use of hot panga.
Anauguza majeraha ya uso, mikono, mgongo, miguu na sehemu zake za nyeti, majirani wakisema ni kamsa alizopiga ndizo zilizomwokoa.
Right now she is improving because the burns were septic, but now they are clean. She came with the 10% burns.
Polisi bado wanamtafuta mamake msichana anayeaminika kwenda mafichoni. Msichana huyo bado hajaweza kusimulia masaibu yaliyompata. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.